Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo nipo hapa kwa ajili ya kuletea elimu ya ndoto na kukuletea tafsiri juu ya ndoto. Kwanza itambulike, ndoto ni miongoni mwa taarifa nzuri zinazoweza kukuonyesha namna gani unaweza kufanikiwa, ama namna gani kuna jambo baya linalotaka kukukuta, ama namna gani kuna wachawi wanaokufuata, ama kuna neema gani inataka kuja juu yako. Itambulike, ndoto inaweza kuja kama fumbo, lakini ndoto inaweza kuja ikiwa iko bayana. Na ndio maana siku ya leo nataka nikupe tafsiri ya ndoto ili utakapoota ndoto hii moja kwa moja uweze kuwa umepata elimu yake na kuifahamu, na hiyo ndio lengo la chaneli yetu hii ya Mandoto TV. Ndoto ambayo tunataka kutoa tafsiri siku ya leo ni ndoto ambayo mtu unaweza ukalala usiku kisha ukaota kwamba umebeba mzigo, ukajikuta wewe katika ndoto hiyo umebeba mzigo ni mzito sana, ambao unakuwa unakuelemea kwa kiwango ambacho hata unashindwa kujitua wewe mwenyewe. Na mzigo ule kila unavyojitahidi kwenda nao sehemu ambao unaopeleka, kwanza unakuwa haufiki, na unakuwa mzigo ule unakuelemea mpaka unaanza kuhisi kwamba ule mzigo unataka kukushindilia chini. Hakika katika ndoto hii unakuwa unapata mateso makubwa mpaka wewe mwenyewe ukija kushtuka unajikuta moyo wako unakwenda mbio, unajisikia wasiwasi na unajisikia una kitu kama pressure na unakuwa umetoka jasho jingi sana. Watu wengi waliopata ndoto ya aina hii wameweza kujiuliza ni jambo gani ama ndoto hii inakuwa ina maana gani, na ndio maana mimi Dr. Mandoto nikaona siku ya leo nikupe elimu na nikupe ufafanuzi ili upate kujua maana ya ndoto hii. Kama wewe uwe ni mwanamke uwe ni mwanaume, katika mazingira yoyote yale utaota kwamba umebebeshwa mzigo. Ukiota umebebeshwa mzigo, ukae na kujua hiyo ni ishara inayoonyeshwa utakuja kusingiziwa jambo. Utasingiziwa jambo ambalo jambo hilo unakuwa hukulitenda wala unakuwa hujui jambo hilo limetokea wapi, lakini unakuta katika maisha ya kawaida watu watakuja wote wanaokuzunguluka, ndugu zako, rafiki zako, wanakusukumia kwamba wewe ndio uliohusika kufanya jambo hilo. Mara nyingi ndoto kama hiyo unapoiota ukae na kujua kuna jambo linalokuja la aina hiyo, kusingiziwa jambo ambalo hukulitenda, na kisha unakosa msaada wa utetezi wa mtu yeyote. Kila mtu anayekuwa anakuona kwa kipindi hicho anakuona kwamba wewe ni muhusika wa jambo hilo, lakini jambo hilo halijakuja lenyewe tu. Mara nyingi inakuwa kuna watu walioliasisi jambo hilo, yani kuna watu waliolipanga kwa makusudi, iwe kwa hila, iwe kwa uchawi, iwe kwa kukuroga, ili mradi tu uweze kuwaaminisha watu kwamba wewe una makosa. Na watu wengi sana waliopata ndoto hii ya kubebeshwa mzigo, mara nyingi wamekuta wakisingiziwa majambo, sasa hivi wanatumikia vifungo ambavyo hawajui kesi hizo zimetoka wapi, na kuna wengine wameharibikiwa kwenye kazi zao kwa kupata ndoto kama hizi, na wasijue kabisa hata makosa yaliyowafanya wafukuzwe kazi hawayajui yametokana na nini na yametendwa na nani, lakini mwisho wa siku wao ndio yaliyokuwa yamewaangukia. Na ndio maana mimi Dr. Mandoto naweka elimu kama hizi. Hizi si elimu tu, lakini pia zinakuwa ni utatuzi kwako, kwa sababu utakapopata ndoto hii ya kwamba umehelemewa na mzigo, mara nyingi sana ndoto hii inakuwa inaanza kwanza kutokea, ndio tatizo linatokea. Kwa hiyo ukipata ndoto ukae na kujua tatizo hilo bado halijakutokea, lakini ukichelewa kwa muda mrefu unaweza ukajikuta umepata matatizo hayo ya kusingiziwa mambo makubwa mazito yatakayokuharibia maisha yako, ambayo mambo hayo kimsingi unakuwa huyajui, hujayatenda wala hujui yametokea wapi. Tukichukulia kama wewe ni mwanandoa, kama umeota ndoto kama hii ya kubebeshwa mzigo, ya kubeba mzigo, na kisha mzigo huu unashindwa kuutua na mpaka unakuja kushtuka usingizini, unajikuta kwamba ule mzigo bado ulikuwa unakuelemea, ukaenda kujua kama wewe ni mwanandoa, ni mwanamke, unaweza ukasingiziwa kwamba na mume wako kwamba unatembea na mtu ambaye wala humfahamu wala hujawahi hata kumuona, ama mtu huyo hujawahi kuzungumza naye, lakini mume wako akakutuhumu kwamba unatembea naye, na kupitia jambo hilo likafikia mpaka ndoa yenu ikaweza kufa. Au kama wewe ni mchumba, ulichumbiwa na mtu, mchumba wako mlikuwa mnakwenda vizuri, huenda amekulipia mpaka mali, lakini kupitia jambo tu la kukusingizia huyu mtu unatembea naye, ama wewe una mahusiano na mtu fulani, wakati kimsingi huyo mtu unakuwa hujahusiana naye wala unakuwa humfahamu, lakini mchumba wako anavunja uchumba kwa sababu tu kakusingizia mtu ambaye kimsingi unakuwa hujatembea naye. Ukiona mambo kama hayo, ukae na kujua kuna vitu viwili vimefanyika. Inaweza ikawa ni fitina ama ni uchawi uliopiga kupitia nyota yako kukuharibia, awa wanasema ni kisiriri. Kisiriri ni aina ya uchawi ambao mtu unachafuliwa na kisha unapata mikosi, mikosi kama hiyo niliyesema ya kusingiziwa vitu ambavyo kimsingi unakuwa hujavitenda. Na hata kwenye kazi, kama we ni mtu wa kazi umeajiriwa, unaweza kujikuta unasingiziwa vitu kama hivyo, na kazini kwako wote wafanyakazi wenzio, bosi wako, watu wote, hata walio marafiki zako wanakuwekea ushuhuda kama wewe ndio uliofanya jambo hilo.
Kwa hiyo ukipata ndoto kama hiyo kupitia elimu hii ninayotoa, usiweze kuipuuza. Moja kwa moja unaweza kunifanyia mawasiliano mimi Dr. Mandoto nikaweza kukusaidia, maana itambulike kila ndoto ninazoeleza hapa si ndoto tu, zinakuwa zina maana, lakini pia zinakuwa zina namna katika tiba asili na uganga wa jadi tunaweza tukakuelekeza kisa yale mabaya ambayo yanayopaswa kukukuta ukakuta yanaepushwa kupitia tiba zetu za jadi na uganga wa asili. Kwa hiyo nikusii tu, kama umepata ndoto ya aina yoyote ama una maswali ama una maoni, unaweza ukanitafuta mimi Dr. Mandoto kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28 ama namba yangu ya simu nyingine ya 0763 38 18 85 ili niendelee kukupa elimu na kuendelea kukuelimisha zaidi. Mpaka hapo naamini utakuwa umejifunza vya kutosha, lakini nikuombe uendelee kusubscribe chaneli yetu hii ya Mandoto TV. Ni chaneli ambayo inaweka elimu kubwa sana ambayo hutaweza kuipata katika sehemu yoyote isipokuwa hapa Mandoto TV. Lakini pia nikushukuru kwa kutenga muda wako na kuweza kunifuatilia.